Super Mega. Super Mega.
Yo, what's up? How you all doing? Karibu kwenye Super Mega and exclusive interview na Jokate aka Jojo aka Kidoti. And of course, tunapiga story nyingi kuhusiana na maisha yake and biashara zake, project zake. As you know, ni former Miss TZ 2006, lakini kwa nafasi ya pili, alishinda nafasi ya pili. Wakati ule Masepetu alikuwa ndo mshindi. Do you remember? Ehe. Sasa nataka kujua kwanza, how is Jojo General? Vipi kuhusiana na Kidoti? Tofauti na brand ya nywele na kanda mbili ambazo ndo anazozifanya Jokate, kuna product yoyote ambayo ipo labda on the way inakuja, and what's cracking, what's going on between project nyingine ambazo zinakuja na maisha ya Kidoti kwa sasa hivi? Just wanna know.
Divine, dada Divine, asante sana kwa interview. Nashukuru sana kuweza kuhojiwa na Kings FM kutoka Njombe. Njombe ni njiani kwenda Songea, kwa hiyo naona kama naongea na watu wangu wa nyumbani kabisa kabisa. Kuhusiana na brand ya Kidoti, tofauti na nywele na kandambili, labda tu nikupe exclusive dadangu Divine, kwa sababu umekuwa ukinitafuta muda mrefu na mimi kusema ukweli sijafanya interview yoyote ile hivi karibuni, kwa sababu nimekuwa nikifanya mipango mbalimbali, nikiwa nafanya kazi niweze kuwaletea vitu vizuri Watanzania wenzangu na Waafrika kiujumla. Naleta bags very very soon na accessories mbalimbali ambazo najua mtazifurahia.
Nini kipo nyuma ya mafanikio ya Jokate na nani ambaye ni mshauri wa Jokate? Mambo gani ambayo Jojo anaishi kila siku? Like Jokate akiamka asubuhi kuna vitu ambavyo lazima avifanye per day. Nataka kujua kwanza nani ambaye yuko nyuma ya mafanikio yako na anakupush like every day.
Nini ambacho kipo nyuma ya mafanikio ya Jokate? Naweza kusema Mwenyezi Mungu na wazazi wangu, familia yangu, marafiki ambao wananijali na kunishauri na kunijenga. Hao ndo wako nyuma ya mafanikio ya Jokate. Siwezi kuwa Jokate bila hao, lakini vile vile mashabiki, fans, na sipendi kuwaita mashabiki, napenda kuwaita watu ambao wananifuatilia na wananitia moyo na wanasupport kazi zangu. Naam, mambo ambayo naishi kila siku, kila siku lazima niombe Mungu, nishukuru Mungu kwa maisha, kwa akili, kwa afya, lakini vile vile lazima niheshimu watu, niweze kuonana na kujuana na watu wapya, kupata mawazo tofauti, na siachi kufanya mazoezi, kucheki afya yangu, kula vizuri na kupumzika.
Jokate, I remember ulikuwa unasoma bachelor degree ya international relations. Umemaliza chuo, unafikiria kuwa mjasiriamali zaidi ama utarudi kutufanyia kazi kulingana na ile professional ambayo umeipata, au una mpango wa kuendelea na PhD? Maana masters nao nasikia tayari.
Nimemaliza shule chuo kikuu cha Dar es Salaam, na nataka sana sana niweze kurudi shuleni kwa sababu nina ndoto za kuwa kiongozi wa nchi hii, wa bara hili, wa dunia hii hapo baadaye. So nitapenda kuweza kuapply yale ambayo nimejifunza mtaani miaka hii iliyopita na masomo ya chuo, na niweze kuwa kiongozi bora hapo mbele.
You're a business girl. I don't call you woman, girl. Sababu you're still a girl, yeah. Yeah, you're a woman though. Unaimba, unafanya biashara zako, pia ni msomi, pia umekuwa balozi wa vitu tofauti tofauti. Lakini tukiangalia kwenye upande wa mziki zaidi, tumekuona ukiimba lakini like you're not that too much serious kwenye mziki. Naona kama uko serious kwenye music. Kipi ambacho hatukijui kuhusiana na Jojo na career ya music?
Mimi napenda kuimba, napenda mziki, napenda kuperform tangia niko shuleni, na vile vile nimeimba kanisani tangia na miaka 8, 10. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kwenye damu, lakini kilichonitatiza ni kwamba nilikuwa natafuta team management, team nzuri ya kuweza kufanya nao kazi, kwa sababu tayari na vitu vingi ambavyo navifanya. Kwa hiyo nikifanya mziki lazima niwe na timu ambayo kweli itanisimamia vizuri na mimi naweza kuwasimamia vizuri na niweze kufikia malengo. Nisifanye tu ili mradi nifanye. Ndio maana kidogo umeona kwamba naweza nikatoa mziki nikapata feedback ya mashabiki, na feedback ya mziki wimbo wangu uliopita leo leo ilikuwa nzuri kweli. Mpaka leo hii watu wanaulizia video vipi, ngoma nyingine inatoa lini, unajua unafaa sana kwenye mziki nini. Kwa hiyo hiyo pia naweza nikasema kwamba naitumia kama utafiti kwamba nikitoa wimbo wengine niweke nguvu kiasi gani ili niweze kufanikiwa zaidi.
Nataka utuambie kwa wewe kama Jokate vitu gani ambavyo ni do na don't kwenye social network. Mitandao ya kijamii itumikeje kwa watu maarufu general kwa mtazamo wako?
Mimi nadhani mitandao ya kijamii ni njia nyepesi, rahisi kuweza kufikia watu wengi sana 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 katika sekunde. Kwa hiyo ni njia ya kuweza watu kuelewa kazi zako, kuelewa wewe ni mtu wa aina gani, na napenda kuona watu wakiitumia hivyo zaidi kuliko kuitumia kushambulia watu, kuweka majungu, kupalilia maugomvi. Yani ni vitu ambavyo naona kama si havijengi. Na kwangu mimi vitu ambavyo siwezi kupost kabisa kabisa kwenye Instagram yangu, siwezi kupost picha zangu za uchi, hiyo siwezi. Siwezi kupost maugomvi ugomvi na watu, hivyo ni vitu ambavyo kiukweli najitahidi sana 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 kuvikwepa.
Kiba amesign deal ya Sony Global Worldwide and kuna haja ya sisi kumsupport ili aendelee kufanya vizuri kule na kusapoti mziki wake hasa hapa nyumbani kama mzaliwa wa hapa. Lakini Diamond pia amekuwa nominated kwenye BET Awards na tunatakiwa tumpigie kura aweze kuleta tuzo nyumbani. Nataka useme kama Jokate uwazungumzia watu wawili na utoe wito wako kwa Watanzania kwa sababu you all know them very good, very nice. Tell us.
Na wosia wangu kwa Tanzania kuhusu mkataba wa Sony na Alikiba ni wamsupport tu. Unajua vijana wakiwa wanafanya kazi za sanaa na kazi zao zinatambulika kimataifa na wanapata deals za kimataifa, ni hatua nzuri kwetu sisi kama nchi, na inatia moyo kwa wale wanaochipukia kwamba sanaa inaweza ikawapeleka sehemu mbalimbali duniani na kukutana na watu mbalimbali wakawa na mafanikio makubwa pengine kuliko yale ambayo waliyafikiria. Kwa hiyo hawa watu tuwachukulie kama watu ambao wanatufungulia milango, wanatuonesha njia, wanachonga barabara, sisi tunafuata, tunateleza tu, na sisi ambao tunafuatia inabidi sasa tupige hatua kubwa zaidi ya hapo. Na wananitia moyo na wanasupport kazi zangu. Naam, mambo ambayo naishi kila siku, kila siku lazima niombe Mungu, nishukuru Mungu kwa maisha, kwa akili, kwa afya, lakini vile vile lazima niheshimu watu, niweze kuonana na kujuana na watu wapya, kupata mawazo tofauti, na siachi kufanya mazoezi, kucheki afya yangu, kula vizuri na kupumzika.
Jokate, I remember ulikuwa unasoma bachelor degree ya international relations. Umemaliza chuo, unafikiria kuwa mjasiriamali zaidi ama utarudi kutufanyia kazi kulingana na ile profession ambayo umeipata, au una mpango wa kuendelea na PhD? Maana masters nao nasikia tayari.
Ya, nimemaliza shule chuo kikuu cha Dar es Salaam, na nataka sana sana niweze kurudi shuleni kwa sababu nina ndoto za kuwa kiongozi wa nchi hii, wa bara hili, wa dunia hii hapo baadaye. So nitapenda kuweza kuapply yale ambayo nimejifunza mtaani miaka hii iliyopita na masomo ya chuo, na niweze kuwa kiongozi bora hapo mbele.
You're a business girl. I don't call you woman, girl. Sababu you're still a girl, yeah. Yeah, you're a woman though. Unaimba, unafanya biashara zako, pia ni msomi, pia umekuwa balozi wa vitu tofauti tofauti. Lakini tukiangalia kwenye upande wa mziki zaidi, tumekuona ukiimba lakini like you're not that too much serious kwenye mziki. Naona kama uko serious kwenye music. Kipi ambacho hatukijui kuhusiana na Jojo na career ya music?
Mimi napenda kuimba, napenda mziki, napenda kuperform tangia niko shuleni, na vile vile nimeimba kanisani tangia na miaka 8, 10. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kwenye damu, lakini kilichonitatiza ni kwamba nilikuwa natafuta team management, team nzuri ya kuweza kufanya nao kazi, kwa sababu tayari na vitu vingi ambavyo navifanya. Kwa hiyo nikifanya mziki lazima niwe na timu ambayo kweli itanisimamia vizuri na mimi naweza kuwasimamia vizuri na niweze kufikia malengo. Nisifanye tu ili mradi nifanye. Ndio maana kidogo umeona kwamba naweza nikatoa mziki nikapata feedback ya mashabiki na feedback ya mziki wimbo wangu uliopita leo leo dadangu Divine, kwa sababu umekuwa ukinitafuta muda mrefu, na mimi kusema kweli sijafanya interview yoyote ile hivi karibuni, kwa sababu nimekuwa nikifanya mipango mbalimbali, nikiwa nafanya kazi niweze kuwaletea vitu vizuri wa Tanzania wenzangu na wa Afrika kiujumla. Naleta bags very very soon na accessories mbalimbali ambazo najua mtazifurahia.
Nini kipo nyuma ya mafanikio ya Jokate na nani ambaye ni mshauri wa Jokate? Mambo gani ambayo Jojo anaishi kila siku? Like Jokate akiamka asubuhi kuna vitu ambavyo lazima avifanye per day. Nataka kujua kwanza nani ambaye yuko nyuma ya mafanikio yako na anakupush like every day.
Nini ambacho kipo nyuma ya mafanikio ya Jokate? Naweza kusema Mwenyezi Mungu na wazazi wangu, familia yangu, marafiki ambao wananijali na kunishauri na kunijenga.
Hao ndo wako nyuma ya mafanikio ya Jokate. Siwezi kuwa Jokate bila hao, lakini vile vile mashabiki, fans, na sipendi kuwaita mashabiki, napenda kuwaita watu ambao wananifuatilia.
Super Mega. Super Mega.
Yo, what's up? How you all doing? Karibu kwenye Super Mega and exclusive interview na Jokate aka Jojo aka Kidoti. And of course, tunapiga story nyingi kuhusiana na maisha yake and biashara zake, project zake. As you know, ni former Miss TZ 2006, lakini kwa nafasi ya pili, alishinda nafasi ya pili wakati ule Wema Sepetu alikuwa ndo mshindi. Do you remember? Ehe. Sasa nataka kujua kwanza, how is Jojo General? Vipi kuhusiana na Kidoti? Tofauti na brand ya nywele na kanda mbili ambazo ndo anazozifanya Jokate, kuna product yoyote ambayo ipo labda on the way inakuja, and what's cracking, what's going on between project nyingine ambazo zinakuja na maisha ya Kidoti kwa sasa hivi? Just wanna know.
Divine, dada Divine, asante sana kwa interview. Nashukuru sana kuweza kuhojiwa na Kings FM kutoka Njombe. Njombe ni njiani kwenda Songea, kwa hiyo naona kama naongea na watu wangu wa nyumbani kabisa kabisa. Kuhusiana na brand ya Kidoti, tofauti na nywele na kandambili, labda tu nikupe exclusive, ilikuwa nzuri kweli mpaka leo hii watu wanaulizia video vipi, ngoma ingine inatoa lini, unajua unafaa sana kwenye mziki nini. Kwa hiyo hiyo pia naweza nikasema kwamba naitumia kama utafiti kwamba nikirudi nikitoa wimbo wengine niweke nguvu kiasi gani ili niweze kufanikiwa zaidi.
Nataka utuambie kwa wewe kama Jokate vitu gani ambavyo ni do na don't kwenye social network. Mitandao ya kijamii itumikeje kwa watu maarufu general kwa mtazamo wako?
Mimi nadhani mitandao ya kijamii ni njia nyepesi, rahisi kuweza kufikia watu wengi sana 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 katika sekunde. Kwa hiyo ni njia ya kuweza watu kuelewa kazi zako, kuelewa wewe ni mtu wa aina gani, na napenda kuona watu wakiitumia hivyo zaidi kuliko kuitumia kushambulia watu, kuweka majungu, kupalilia maugomvi. Yani ni vitu ambavyo naona kama si havijengi. Na kwangu mimi vitu ambavyo siwezi kupost kabisa kabisa kwenye Instagram yangu, siwezi kupost picha zangu za uchi, hiyo siwezi. Siwezi kupost maugomvi.